Huenda Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wakatengwa iwapo hawatajiunga na muungano wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Hayo ni baada ya wabunge 30 kutoka eneo la magharibi mwa nchi waliokutana nyumbani kwa katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kuwachagua viongozi wapya ambao watazungumza kwa niaba ya jamii ya Mulembe, na Atwoli akiwa ni msemaji wao. Ripota wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Muriithi na taarifa kamili kutoka kaunti ya Kajiado.
Zaidi ya wabunge 30 ambao chimbuko lao ni magharibi mwa Kenya walikongamana katika boma lake katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kutafuta mustakabali wa kisiasa, haswa wakati huu uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga unanoga. Wabunge kutoka vyama vya ODM, Ford Kenya na ANC walikongamana kujadili mwelekeo wao, ikikumbukwa kwamba mabadiliko serikalini na bungeni yanatarajiwa. Aidha, magavana wa kaunti 4 kati ya 5 za kanda hiyo, yani Bungoma, Kakamega, Vihiga na Busia walihudhuria. Atwoli alitumia fursa hii kunadi sera za Rais Kenyatta na Odinga, huku akiwatayarisha kuhusu kurejea kwa mchakato wa BBI.
And I think this is the first time we have realized almost every constituency in West Kenya represented.
Kadhalika, kutofika kwa vinara Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kulisutwa, huku wabunge wa vyama vyao wakisimama imara. Mudavadi alikuwa katika kikao na wabunge wa zamani Martha Karua, Peter Kenneth na aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Sally Kosgei. Wetangula, kwa mujibu wa ukurasa wake wa Twitter, alikuwa katika kikao cha kujadili mwafaka wa msongamano wa trela na malori katika mpaka wa Malaba.
They were not part of this meeting, they didn't attend, but they are with us. I will talk to them. Yeah.
They have sent apologies.
No, handshake is for two people. That's what we are saying. Musalia and Wetangula are not part of a handshake.
Kwa mujibu wa waliohudhuria mkutano huo, wanasiasa hawa kutoka magharibi mwa Kenya wamekubaliana kuendeleza ajenda zao pasi na kuwahusisha Mudavadi na Wetangula hadi pale watakapogutuka na kuungana nao.
Na tumekubaliana kwamba umoja wetu ni umoja ambao unaenda kufanya kwamba tuende tuongee na wale viongozi wa handshake, that is Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Aidha, walizungumzia suala za nyadhifa zaidi serikalini, huku ikidaiwa kuwa jamii ya Waluhya imeahidiwa vyeo vikuu vitatu.
Tumekubaliana kwamba kuna viongozi ambao tumechagua waende watuwakilishe kwa hizo negotiations. Hao viongozi wanaongozwa na Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya, CS Eugene Wamalwa, baba yetu Francis Atwoli na Speaker Ken Lusaka.
Aidha, waliohudhuria mkutano huu wanamtaka Atwoli awazungumzie Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, kwani wengi wanahisi kana kwamba msimamo wao wa kisiasa huenda ukawadhuru. Kennedy Muriithi, NTV katika kaunti ya Kajiado.